Tukisonga mbele ni kwamba maandamano ya wanahabari yameendelea katika miji mbalimbali na haswa katika kaunti ya Bungoma. Mtazamaji, hebu tusikilize maoni yao.
Haufai kupiga yule ambaye analeta ujumbe, unafaa utekeleze yale ambayo yako katika ule ujumbe. Kwa hivyo katika karne hii ya 21 tunapoona waandishi wa habari wakipigwa, waandishi wa habari wakidhulumiwa, wakikosa kulipwa, wakihangaishwa hapa na pale.
Na bila mwandishi wa habari hakutakuwepo na upitishaji wa ujumbe. Sasa mimi naomba serikali yetu ya Kenya Kwanza wawape waandishi wa habari uhuru wao wa kufanya kazi.
Kazi yenu nyinyi maafisa wa polisi ni kulinda mali ya umma na pia kulinda Wakenya. Kwa hivyo sisi tupewe nafasi ya kufanya kazi zetu.
Na naomba tu tupewe ile heshima yetu tu ya kawaida, tupewe tu heshima, sababu wanasema kwamba heshima si utumwa. Hivyo basi sisi tuna ile haki ya kufanya kazi yetu ipasavyo vizuri, tuna haki ya kulindwa na polisi.